Kwa kweli tunashukuru kwa ujio huu wa leo. Nadhani Nyamadoke leo itakuwa nyeupe kwa sababu tuna muda mrefu ambao tumeomba umeme hatuupati, na ilikuwa kama ndoto, kwa sababu ndio unafanya wiring unaacha tu kwamba sasa itakapotokea ndio hivyo, lakini leo imetimia. Kwa kweli tunashukuru serikali ya Samia Suluhu kwa sababu ndio tumeupata umeme kwa kipindi chake. Kwa hiyo tunamwombea afya njema na azidi kutukumbuka kama alivyotukumbuka kwenye umeme huu. Kwetu sisi ni neema kwa siku ya leo, na tunadhani nyumba zetu tutalala na mwanga mpaka asubuhi kwa sababu ilikuwa haipo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Nishati ya umeme tuseme kwa kiujumla ni sehemu ya uchumi. Nishati ya umeme itatuongezea. Kwa mfano kama mimi ni mfanyabiashara, kuna vitu vingi ninavyo ambavyo vinatumia umeme lakini vilikuwa haviwezi kufanya kazi. Sasa ina maana kuanzia kesho, ina maana kuanzia leo kwenda kesho vitu vyote vitakuwa on na tutaanza kufanya kazi. Kwa mfano sisi tunatengeneza, tunauza soda, tunatengeneza barafu na mambo mengine mengi ambayo yanatumia umeme. Yalikuwa hayawezekani tena. Leo ukija huku huwezi kunywa soda ya baridi, huwezi kupata maji ya baridi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sasa leo tutaanza kuvitumia. Na maana sasa hivi tunaita Nyamadoke ni mjini kwa sababu tulikuwa tuwezi kusema ni mjini, hatuna umeme, hatuna maji.
Namshukuru sana Mama Samia kutukumbuka na sisi watu wa Nyamadoke tumeshapata shida adha ya umeme. At least maji naweza nikanunua, lakini umeme siwezi kununua. Leo tumefurahi sana kuja kutufungulia mradi wetu. Mama aendelee kutupigania upande wa maji. Tunapata shida sana wanawake. Kisima kiko kule chini, mkuu wa mkoa. Maji tunapata shida sana, pipa shilingi 4,000 ambayo mama tunataabika, na ukizingatia wamama ndo walezi wa familia. Baba anaamka anakuachia 2,000, ubaransi mboga, ubaransi na maji, inakuwa ni hali ngumu. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umeona adha yetu sana ni maji. Sasa hivi at least tumepata umeme, tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu, aendelee kutupigania sisi watu wa Nyamadoke. Leo watuone kwamba sisi watu wa Nyamadoke tumepata umeme na bado tuna hadha ya nini? Ya maji. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa uweze kuliangalia hili swala la maji, at least tumepata umeme, hilo nalo lishughulikiwe.
Ni watoe hofu wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba TANESCO wanaoisikia zamani inazidi kubadilika. Kila siku tunaona TANESCO ikiweza kujibadilisha na kuweza kuwa karibu sana pamoja na wateja. Na nipongeze meneja pia wa TANESCO wa mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa na mipango ya kimapinduzi ambayo imekuwepo. Nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara za kazi ambazo zinafanywa pamoja na mafundi, lakini pia namna ya kuhakikisha changamoto katika ovyo umeme pia inapungua, lakini ni sababu ya uchakavu wakati mwingine wa miundombinu. Kuna mandege pia yanarukaruka huku kwenye baadhi ya circuit, yanaunganisha, yana short kidogo circuit mtandao wa umeme unaanguka, lakini nguvu kubwa na jitihada kubwa zimeonekana. Kwa hiyo mimi na viongozi wenzangu ambao tumetembelea leo hii tuko pamoja na TANESCO, lengo ni kuwakumbusha wananchi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kauli yake na maneno yake yamekuwa ni ukombozi mkubwa kwa Watanzania wana Mwanza. Kwa hiyo hata hapa tunasherekea, tunaadhimisha. Wananchi hapa wamesema wazimi taa leo. Leo usiku kucha, kwa sababu ya giza lilisumbua muda mrefu, leo taa zinawaka usiku kucha tu. Kwa hiyo watu watakaa kwenye taa, wataamka tu na mwanga bado upo, ili kuonyesha kwamba jambo jipya limetokea. Na hao watoto leo watasoma. Uongo watoto? Watoto leo usiku wataanza kusoma. Hawaangalii tena kwamba baba hebu zima hapa matumizi ya sola na vitu vingine gharama, hapana. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Nitoe wito kwa wananchi, miundombinu hii ni ya thamani, ya gharama. Haya madude haya matransformer muyalinde. Mkiona watu wanakuja wasioeleweka, wekeni sungusungu, weka ulinzi shirikishi, watu wasifike kwenye miundombinu hii. Kwa hiyo naomba sana kamati za usalama huku, balozi, simamieni ulinzi, kusiwepo na uharibifu wa miundombinu hii. Gharama ni kubwa mno, lakini nipongeze pia TANESCO kwa kuendelea kudhibiti. Ndani ya miezi 3 kidogo tumepata hali ya mwenendo ni mzuri. Huku nyuma wizi ulikuwa ni mkubwa sana, nyaya wanaiba kwenye matransformer, kila kitu kinafanyika ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo niombe sana wananchi mlinde miundombinu. Lakini la pili, naomba sasa umeme umeshakuja hapa, kama hujalipia nenda kalipie. Hakikisha nyumba yako unamaliza vizuri ujenzi, una fundi ambaye amethibitishwa anakufanyia nyaya wiring inakaa vizuri, peleka ripoti yako, TANESCO wanakuja wanakagua, baada ya malipo yako kazi inakamilika na taa zinafanya nini? Zinawaka.
Tuko hapa kwenye moja ya mradi wa Peri-Urban ambao mradi huu umefadhiliwa na serikali kupitia REA, Na leo tuko hapa kwenye eneo linaitwa Nyamadoke, na hili transformer tunaliona hapa ni transformer la KVA 200, na kazi ya hapa ilikuwa ni kuvuta laini kubwa tunaita MV line, line kubwa hii ambayo tumeiona ilikuwa ni kilomita 0.675 na laini ndogo ilikuwa kilomita 5.44. Katika eneo hili tunategemea wateja watakaounganishwa, watakaofaidika ni 309. Gharama ya mradi wa transformer hii peke yake gharama yake ni milioni 191,924,617. Na wateja ambao katika matransformer haya katika maeneo ya hapo wameshalipia wateja 54. Leo tumeanza kwa uzinduzi huu, tumeanza kuwaunganisha wateja kama unavyoona, mita tumeshafunga na kuna baadhi ya watu wako kule juu. Kwa hiyo watakapomaliza kuwaunga wale wateja wote hao watakuwa na umeme, na hao wengine watakaokuwa wamebakia tutawaunga kesho na kesho kutwa, tuhakikishe tunawamaliza. Lakini vile vile wateja wote ambao watakaolipia tutawaunga ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo wale ambao bado tunawahimiza wateja wa maeneo haya waweze kuchukua fomu, kujaza na kulipia ili tuweze kuwaunga haraka, ili uwekezaji huu ambao tumeuweka hapa uweze kuleta manufaa, wananchi wapate manufaa, lakini na sisi kama TANESCO tuweze kupata revenue.